Kwa mimi tukio hilo la Sadio Mane kumweka Pape Sakho Insta story ni faida kwanza kwa timu yake ya Simba. Pale kuna namna ambavyo imejitangaza kupitia mchezaji kwa sababu ameitag na timu na mchezaji mwenyewe.
Ameitag Simba ya.
Vile vile ni faida kwa ligi yetu kwa sababu mtu endapo ataona hii ni timu ya Simba, basi moja kwa moja atataka kujua details tofauti tofauti, labda ni timu ya wapi, ushiriki wake ukoje, lakini vile vile inaenda kumongezea au kwenda kumkuza kidogo, kumbrandi mchezaji yeye kama yeye Pape Sakho, kwa sababu akaunti ya Sadio Mane ni mchezaji mkubwa duniani, wanafuatilia watu wengi tofauti tofauti, watataka kujua ni mchezaji gani huyu, yani watakuwa na ile shauku, kwa sababu vile vile hata timu yenyewe ya taifa ya Senegal ndio mara yake ya kwanza, kwa hiyo watataka kufahamu ana nini special ambacho kimemfanya kumjumuisha kwenye timu ya taifa.
Mpaka kupostiwa.
Vile vile ni mchezaji ambaye pekee kutoka Afrika, kwa hiyo hata mawakala itaendelea kumboost vile vile.
Lakini haya mambo mengine inabidi akaonyeshe uwanjani. Hii ni eneo la kwanza tu. Haya masuala ya bwana Mane itamboost kwa mawakala akakipige.
Uwanjani alishaonesha
Sasa kwenye level ipi?
asi klabu bingwa Afrika, klabu bingwa Afrika.
Wapi? Ndio maana tunasemaje?
Alicheza kombe la
Ana?
Ya, ilikuwa CAF Confederation, ya ilikuwa Confederation.
Ile ya goli bora. Yaani watu tunasema inawezekana kule watu hawakumuona, sasa hizi kapostiwa na Mane.
Ya.
Ndio watu tunaamini kwamba kaenda mjini zaidi. Kwa sababu sasa ishachukua tuzo, alienda mjini, lakini sasa hizi tunaamini anaenda mjini zaidi. Lakini sasa inabidi
Kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo napo akacheza aonyeshe navyo vitu.
yani kule sasa
Nafasi atapata.
Nimekuelewa kwa
Shida ni kwamba moja ya nafikiri Michael ameeleza vizuri sana. Credit ya kwanza ni ile umeitwa national team na unaendelea kutambulishwa zaidi, kwa sababu call up ya kwanza haikuhakikishi nafasi na huwezi kudemand vitu vikubwa kutoka kwake. Nadhani imeonyesha tu kitu kikubwa kwamba huenda kwenye kuitwa kwake kulikuwa na ushiriki mkubwa wa Sadio Mane, na inaonyesha kwamba Sadio Mane anamtazama kama mchezaji ambaye angetamani kuendelea kuwepo kwenye national team. Manake kama anafurahia uwepo wako kwenye national team, manake na yeye ni nahodha. Tulitoka kusema hapa issue ya Mbappe juzi kwamba kuna namna ama nahodha wana influence moja kwa moja kwa kocha.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi yako kama unaendelea kuwa karibu na Sadio Mane, nafasi yako ya kuitwa inaendelea kuwepo zaidi na kocha kuendelea kukufuatilia zaidi kwa kile unachokifanya. Sio ile umeitwa mara moja afu unatakiwa kuprove hapo hapo, usipoprove watu wanaachana na wewe. Lakini kama communication na nahodha wa timu ipo na anaonekana ni mtu anayependa wewe uwepo wako, anafuatilia uwepo wako, hiyo ni credit kwake kuendelea kuitwa kwenye national team. Lakini kuonesha hiyo ni eneo ambalo linahitaji time, kwa sababu tayari ni ina first 11 na ina wachezaji bado watano mpaka saba ambao wanaweza akachukua nafasi kwenye first 11. Kwa hiyo nyie mnaitwa kuendelea kujifunza. Sasa utapewa nafasi kwenye mechi ambazo pengine hazina ushindani, timu imesha qualify bado ina mechi mbili, unaweza ukakuta mnapewa nafasi ya kucheza nyie au kuanza kabisa kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu tayari timu imeshajihakikishia kuongoza kundi au imesha qualify na inavyoonekana mpinzani ni dhaifu, kwa hiyo mnaweza mkaachiwa kucheza.
Ya kucheza
So ni issue ambayo itakuwa na progress, lakini kikubwa tu ni vile nahodha anafurahia uwepo wako na influence ya nahodha kwa kocha, na kocha ni mzawa ambaye anafahamu utamaduni wa soka la Senegali, aina ya mchezaji unayeweza kumpata Afrika, namna alivyofundishwa mpaka kukua, wanazifahamu changamoto zote.
na Kiafrika.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake Sakho kuonekana. Lakini kwenye engo ya agents hapo kweli wanatiwa kiu ambao na agents wao wanataka uoneshe, though agents ambazo zinaweza zikawa zimemfollow Sadio Mane zina vitu vya tofauti sana kutazama, tofauti na agency zetu. Zenyewe zinaweza zikaangalia talent wise kutoka unakocheza, namna ambavyo wanaweza kuidevelop, wanaweza kuthamanisha talent yako ya sasa, tukikupeleka kwenye timu fulani labda ya daraja la pili Bundesliga au Ureno, unaweza ukagrow ndani ya misimu miwili tukapiga hela. Kwa hiyo mitazamo yao pengine inaweza ikawa ni tofauti sana. Sisi tunamuona ni mchezaji kamili wa kucheza ligi kuu, lakini agency ambayo inamfollow Mane inaweza ikaona ni mchezaji ambaye ukimpeleka Ureno daraja la pili ndani ya msimu mmoja anaweza akaonesha mwisho wa siku Sporting Lisbon hawa hapa, Porto hawa hapa, au timu nyingine ya daraja la ligi kuu na daraja la juu zaidi.
Nyingine.